Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Kwa jina naitwa Ambilikile Ambumbulwishe Mwangajilo, mwenyekiti wa kijiji cha Matema, kata ya Matema, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Ni mlemavu wa viungo. Nimemwomba mwandishi wa habari aniunganishe na vyombo vya habari kumwomba mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili nipate kibali cha kumuona Rais Samia Suluhu Hassan ana kwa ana, maana nimechoka sana na uongozi wa wilaya ya Kyela kuninyanyapaa mimi. Walioninyanyapaa ni kama ifuatayo: Mkuu wa wilaya Ismaili Mlawa ameshahamishwa, mkurugenzi Ezekia Magehema ameshahamishwa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela yupo, katibu tawala wilaya ya Kyela yupo. Ndio wanaonitesa mimi. Kwa nini wanitese? Mheshimiwa Rais, naomba sana kukuona mwenyewe. Mengi nije nitoe mbele yako mwenyewe, isipokuwa mkuu wa wilaya ya Kyela wa sasa ni mtu mwema kwangu, hana hatia na mimi. Mheshimiwa Rais, nitashukuru sana ukinipa nafasi au kibali cha kukuona wewe mwenyewe. Asante sana. Kazi njema mama. Mimi kwa jina naitwa Ambilikile Ambumbulwishe Mwangajilo. Asante.
Mheshimiwa, tungekuwa na kuomba ujaribu labda kutudokeza kidogo kwamba labda ni kitu gani zaidi ambacho kimekusibu. Lakini tunaona pia kuna uongozi mpya sasa na mkuu wa wilaya mpya, mkurugenzi mpya. Je, ushawahi kwenda labda kuelezea shida zako?
Mheshimiwa waandishi wa habari, kwa kweli mimi sitaki hata kwenda huko sasa hivi kwa sababu swala langu ni la muda mrefu sana, kutoka mwaka 2021 mpaka sasa hivi bado linapigwa chenga chenga. Basi ninaona kwamba hakuna haja tena ya kwenda kuwaona tena viongozi wa wilaya, ila naomba tu nimuone moja kwa moja mama yangu rais wetu mtulivu, ambaye anasikiliza kero za wananchi, ili akanisikilize na mimi mtu mwenye ulemavu kwa unyanyasaji ambao wanatunyanyapaa sisi watu wenye ulemavu.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.